Ndugu mtazamaji, popote unaposikiliza na kufuatilia mahubiri ya leo, na kukaribisha kwa ajili ya mafundisho ya Biblia, kwa ajili ya mahubiri haya ya leo, na Mungu atakuwa pamoja nawe kwenye mada kuu, umesamehewa. Hebu na tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, sifa zote ni kwako Bwana, kwa sababu umetupenda na umetusamehe bure. Tembea nasi mpaka mwisho, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ninapoongea juu ya kwamba umesamehewa, inamaanisha nini kwako? Inamaanisha hivi ya kwamba sisi wote kama wanadamu tumetenda dhambi, na kwa sababu tumetenda dhambi, wote tunapatikana kuwa na hatia mbele za Mungu. Na ninaposema ya kwamba umesamehewa, ni kwa damu ya Yesu Kristo tu ndio tunapata msamaha. Na tunamwona ya kwamba Yesu Kristo aliletwa hapa duniani akajitolea yeye mwenyewe kufa ili mimi na wewe, sio kwa kufanya lolote, sio kwa kutenda lolote, si kwa kuhudhuria kanisa, sio kwa kuimba sana, si kwa kuomba sana, sio kwa kukuwa Mkristo sana kuliko wengine, sio kwa kuchagua dhehebu iliyo safi ndio umesamehewa. Ni kwa sababu ya kujitolea kwake Kristo pale msalabani. Utoaji wako wa zaka na sadaka sana haitakusaidia kukuokoa. Kuimba kwamba unaimba sana kwenye kwaya haitakusaidia. Kwamba unajua kusoma Biblia sana na kutafsiri haitakusaidia. Kwamba wewe ni mhubiri shupavu na unahubiri sana mpaka kwenye mtandao vile ninavyofanya haitakusaidia. Lakini kujitoa kwa Yesu Kristo, kumpokea Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako ndio kutakavyokusaidia. Wengi sana tumedhani ya kwamba tunapojihusisha na mambo mazuri ya kidini almaarufu religious services, kama vile kukula Pasaka, kushiriki meza ya Bwana, kutoa sadaka, kutoa michango mikubwa kanisani, tunadhani ya kwamba hiyo ndio itatupatia msamaha katika kanisa. Lakini nataka kukujulisha ya kwamba leo hii sio kitu kizuri, sio kitu chema unachoweza kufanya mbele za Mungu ndio ukubalike. Ni kwa ajili ya Yesu Kristo tu, na unapokuja kwake hata kuuliza ya kwamba kwa nini ulienda kutabika tabika huko na dhambi. Yesu hata kuuliza ya kwamba kwa nini umezurura zurura huku na huku. Yesu kitu kimoja anachotaka ni unapojijulisha ama unapojitoa kukiri ya kwamba wewe huwezi kujiokoa na ya kwamba umemwachia Yesu Kristo peke yake aweze kukuokoa, basi yeye atakuokoa kwa kikamilifu. Napenda kukupeleka katika kitabu cha Marko sura yake ya 14 aya ya 3 na mpaka 10, na pia pale pale nitakupeleka katika kitabu cha Luka sura ya 7 aya yake ya 37 mpaka 40 hapo. Lakini kwanza ningekupatia taarifa tu fupi hivi kama summary ambayo imetolewa na mtumishi wa Mungu Marko. Kisa hiki anasema hivi katika kitabu cha Marko sura yake ya 14 aya ya 3 na kuendelea, inasema hivi. Yesu sasa anasema, naye alipokuweko Bethania nyumbani mwa Simioni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibeta cha marhamu ya nardo safi ya dhamani nyingi, akakivunja kibweta akamimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingeliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wapewe maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Ametenda kazi njema. Naomba kusimama hapo. Ndugu Marko anakaa kana kwamba anatupatia summary, ni kama anatupatia mambo kwa ufupi, lakini wacha twende kisa chenyewe tujue Marko anaposema Yesu alipofika Bethania nyumbani mwa Simioni, tunaambiwa kwamba alipoketi pale chakulani, mwanamke tu fulani, mwanamke tu mmoja anakuja na kibweta cha marhamu. Mwanamke huyu ni mwanamke wa aina gani? Wanapolalamika kwamba vitu hivi vingeuzwa kwa dinari 300, Wanalalamika kwa nini? Ni nini kilicho ndani ya mioyo yao kinachofanya walalamike? Kando na kwamba pesa zimetolewa ndio, lakini anayetoa anafaa mbele za Yesu. Hatu hawa kina Simioni mwenye nyumba anafikiriaje juu ya mwanamke huyu? Wanafikiriaje juu ya Yesu wakati mwanamke huyu anatoa kibweta cha marhamu na kumpaka miguuni pa Yesu? Ni nini kinatangulia kabla ya mafuta yale? Tuende pale moja kwa moja katika kitabu cha Luka sura yake ya 7 aya 37, nitaendesha mpaka 34 mfululizo, kisha nitakuja sasa nielezee polepole ili ujue ya kwamba mimi na wewe tumeshasamehewa. Kwa hivyo twende kitabu cha Luka sura ya 7 aya 37 na tutapeleka mpaka aya 44. Nasoma, inasema, natazama mwanamke mmoja wa mji ule. Ngoja kidogo, naongea juu ya mji wa Bethania. Kwa hivyo turudie pale, turejelee. Natazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani kwa nyumba ya yule Farisayo. Umepata hapo? Nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marmari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshia miguu machozi yake, akaipanguza kwa nywele ya kichwa chake, akaibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angetambua mwanamke huyu amguzaye ni nani, naye ni mtu wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akamwambia, Simioni, nina neno ninatakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, akawasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi aliyempenda zaidi? Simioni akajibu akasema, nadhani ni yule aliyemsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simioni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani mwako hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshia machozi miguu yangu na kuipanguza kwa nywele ya kichwa chake. Ndugu mtazamaji, rafiki yangu, wacha nikupe taarifa nzuri. Huyu mwanamke hakuwa mwanamke hivi hivi ambaye alikuwa wa kanisani. Hakuwa mwanamke wa kwaya. Hakuwa mwanamke wa jumuiya ya waumini. Hakuwa mwanamke wa kuongoza jumuiya ya wanawake. Pia hakuwa mwanamke wa women kama vile tunavyo msimamizi wa wanawake ama women rep katika county. Pia mwanamke huyu hakuwa na cheo kwamba yeye ni kiongozi wa chama cha wamama. Kitu kimoja anachojulikana mwanamke huyu ni kwamba kwa mstari wa 37, Luka 7:37 inasema ya kwamba mwanamke huyu alikuwa ni mwenye dhambi. Inamaanisha nini? Alikuwa ni mwasherati. Ni mwanamke ambaye tabia zake zilikuwa ni tabia oza, tabia ambazo zilikuwa zimeharibika mpaka anajulikana kijiji, si mwanamke anaweza kuketi mbele za wanawake wengine. Na anapokuja mkusanyiko wa watu wa Mungu haifurahishi Wakristo, na sisemi Wakristo tu, sana sana mwenye nyumba aitwaye Simioni. Simioni huyu kumbe alikuwa ni Farisayo. Kama nikupatia tu taarifa kidogo ya Mfarisayo, Mfarisayo ni wale ambao walikuwa wameshika dini ya Kifarisayo, alikuwa na ameshika zile itikadi na mafundisho ambayo Musa alikuwa amewapatia. Alikuwa ameshika mapokeo ya wazee kwamba ingekuwa ni bahati mbaya kuku wa Farisayo akataga siku ya Sabato, atatupa lilo yai asilile, kwa sababu akikula yai ambalo limetagwa Sabato atakuwa amesaidia kuku kufanya kazi siku ya Sabato. Na angechukua kuku amwadhibu kwa viboko na kumuongelesha ya kwamba mbona unafanya kazi siku ya Sabato. Farisayo si mtu wa kwenda akitema mate siku ya Sabato. Huenda akatema mate akasaidia nyasi ama magugu kupata unyevu unyevu, ingelikauka ikapata unyevu unyevu, amenikana kwamba amefanya irrigation.
Kwa kutema tu mate. So angejizuia sana asiteme mate, angejizuia asitembee, asipatwe na jasho. Kwa hivyo angelikaa mahali moja, ungemsalimia hata angeenda kuomba kwanza, asikutane na watu sokoni. Farisayo alikuwa anapotaka kukula ananawa mkono mpaka mwisho wa mkono, ili angalau saa ile anakula mnavu wake na supu pale, angalau supu ikiteremka kwenye kiganja cha mkono anaweza kulamba. Anapoangalia watu wakinawa mikono tu hapa mbele analalamika. Unasikia wanasema Yesu anakula bila kunawa mikono. So ninapoongea ni juu ya Farisayo, ni wale walikuwa wanashika dini, walikuwa wanaona ya kwamba ufalme wa Mungu ni wao na ya kwamba wale watu wengine wenye dhambi hawastahili kuingia katika kikao chao. Na hata leo hii katika dhehebu ya Wakristo, kando na dhehebu zingine, dhehebu za Wakristo, wale wanaomwamini Yesu, bado kuna wale ambao ni Mafarisayo, wanashika dini na mapokeo mpaka hawataki watu wengine waingie katika Ukristo. Wanaona ya kwamba Ukristo ni wao na mbinguni ni yao. Napenda kukutangazia unayenifuata siku hii ya leo, Yesu anapokuja maishani mwako, haijalishi umefanya nini. Angalia mwanamke mwasherati. Tunaambiwa kwamba hatujui gharama ya hii manukato ya nardo safi, ama kwa lugha ya Luka, Marko anasema ina marhamu ya nardo safi. Luka naye anasema ni chupa ya marimari ya marhamu. Hatujaambiwa gharama yake, lakini wanafunzi wanapolalamika, akiwepo Simioni Mfarisayo, wanatuambia ingeuzwa, yani second hand. Ilikuwa ni ya mtu binafsi, ya mwanamke huyu, lakini ingeuzwa kwa mkono wa pili ama second hand sale, ingetoka dinari 300. Na wacha nikukumbushe, mfanyikazi yule wa nyumbani, ile kazi ya kufanya ya mikono, ambaye hapa Kenya labda yule anayefanya kazi ya mijengo, niweke tu kiwango cha chini ama cha kati, kwamba analipwa takriban shilingi 500 kwa siku. Yule mtu wa kibarua wa kutengeneza ama wa kufanya kazi pale kwenye mijengo, mtu asiye na elimu, yani unskilled labor, analipwa takriban shilingi 500. Katika enzi za Kiisraeli, mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya siku alilipwa dinari 1. Na ukisema kama alilipwa dinari 1 kwa shilingi 500, kwa hivyo tutasema ya kwamba shilingi za Kenya zibadilishwe ziwe dinari 300, tupate nardo, marhamu ya nardo safi ingeliuzwa shilingi ngapi? Utafanya hesabu ya kujumuisha shilingi 300, samahani, dinari 300 mara shilingi 500, utapata fedha ni ngapi hapo? Bila shaka tutakuwa tukichezea kitu takriban zaidi ya shilingi 150, 150,000, yani shilingi 150,000. Imagine marhamu chupa moja shilingi 100, 100,000 ama 150,000. Unaona hiyo sio pesa kidogo. 150,000 kwa ajili ya chupa moja. Ilikuwa ni mshahara wa mwaka mzima wa mtu. Basi huyu mwanamke katika ukahaba wake wote, pesa zote alikuwa amezihifadhi, akanunua zawadi hii akiwa akitumia katika ukahaba, lakini alipompata Yesu akaamua ziwe ni za kumpaka Yesu. Hakuwa na towel, hakuwa na maji, hakuwa na bilauri. Akaamua kutumia machozi yake kama maji, akaamua kutumia mikono yake kuweza kusafishia miguu iliyo na vumbi ya Yesu, na mwishowe kumpaka marhamu hii. Angalia vile wanawake wanavyopenda nywele, lakini aliamua kupanguza kama towel, akatumia kupanguza miguu ya Yesu. Mwanamke huyu alipojua dhamani iliyo ndani ya Yesu ambaye ni msamaha, akaja kwa Yesu akiwa amesamehewa. Ijapokuwa Simioni anajaribu kuleta mateto ya kwamba Yesu angelikuwa nabii, angejua huyu mwanamke ni mkahaba, ni kahaba tena sugu, waacha hivyo. Yesu mwenyewe sio kusoma mawazo ya mwanamke, alisoma mawazo ya Simioni na mke, nimemsamehe dhambi nyingi, amenipenda zaidi. Hata sisi tunahitaji msamaha. Kuna watu wengi sana wanapofanya kosa kidogo sana, watu wengine kanisani wanaifanya iwe kubwa, wanaiangalia kwa darubini, wanaitengeneza kuwa kubwa na wanaanza kuwafanya excommunication.
Napenda kukupatia taarifa hii. Napenda kukupatia taarifa hii. Haijalishi umechukiwa namna gani. Yesu, unapokutana na Yesu anakusamehe. Ningependa kukuambia kwamba haijalishi umefanya dhambi gani. Je, ni dhambi aina gani unadhani haisamewi? Kama ni kuavya mimba, kama ni... Nataka kukuambia kwamba Yesu anaweza kukusamehe na amemwaga damu yake ili upate msamaha wa dhambi. Jua ya kwamba umeshasamehewa na usijidharau tena. Yesu anakupenda, njoo kwake na bila shaka utapata ondoleo la dhambi. Na hata kama umeshatolewa kanisani, washirika wamekufukuza, jua ya kwamba Yesu anakupenda na njoo kwake upate msamaha wa dhambi. Na tuombe. Asante Yesu kwa sababu ya msamaha umetupenda, utuokoe pamoja na mtazamaji na wote ambao Bwana wanaomba waombewe. Endelea kuwabariki na kuwata. Amen. Mungu aweze kukubariki.